Fanya safina, fanya tu, iweke na mlango. Yesu ni njia, Yesu ndiye mlango.
Amen.
Anasema kondoo wangu wanaijua sauti yangu, nao hunifuata.
Amen.
Niingiapo mlangoni, nao huingia. Nataka nikwambie, anayelisikia neno la Bwana ni mwana wa Mungu. Anayelisikia neno la Mungu amekombolewa.
Amen.
Kwa maana pasipo Yesu hakuna jambo tutaweza kulifanya. Ya ulimwengu yaache yapite. Acha watu wanavyodharau, acha watu wanavyonena, yatapita. Lakini siku imekaribia, wakati upo karibu. Yesu Kristo analichukua kanisa. Yesu Kristo atalichukua kanisa, na wale wanaomwabudu na kumtendea yale yapasayo katika ulimwengu watanyakuliwa.
Amen.
Wale wasiopuuza hata neno moja lililoandikwa watanyakuliwa.
Amen.
Anasema usiape hata kwa ardhi, usiape hata kwa mbingu. Unyenyekevu humsaidia mtu wa Mungu ukinyenyekea. Nuhu akajinyenyekeza mbele za Mungu, watu wakafanya yaliyo mabaya, watu wakafanya maovu, lakini Nuhu akasikiliza sauti ya Mungu. Nuhu akasikiliza tu sauti ya Bwana, akasikiliza. Hata gharika ilipokuja, Mungu anamwambia Nuhu, funga mlango. Vile vyote Mungu alivyomwambia Nuhu amevifanya, anamwambia funga mlango. Mlango ulipojifunga, mvua ikanyesha, watu wakaangamia, watu wakapotea. Yote ilikuwa kwa sababu hawakutii. Waliacha mambo ya msingi ya Mungu wakafuata yaliyo mabaya. Sikiliza nikwambie, dunia inapita, fedha na mali zitapita, Yesu Kristo atasimama, Bwana majeshi atarudi. Wale wasiomjali, anasema katika maandiko yake kwenye kitabu cha Marko, some kitabu cha Marko 8:36. Some kitabu cha Marko 8:36 usikie Mungu anavyo, Yesu anavyonena.
Kwa kuwa itamfaidia mtu.
Kwa kuwa itamfaidia mtu.
Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote, akipata hasara ya nafsi yake?
Kupata ulimwengu wote, Akipata hasara ya nafsi yake.
Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake?
Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Hakuna kitu unaweza kulipa. Uhai haununuliwi. Nafsi yako ikikutoka, hakuna anayeweza kuirudisha ila Yesu Kristo. Roho yako ikiondoka, mtu akilala mauti, kule atakwenda ni kule alipanda mbegu za maisha yake. Kama ulipanda mema utaenda katika uzima wa milele. Kama ulipanda mabaya utaenda katika jehanamu. Endelea mama.
Maana kila mtu atakayenionea haya mimi
Maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu
na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na zina
katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi,
na dhambi, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo
Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo
atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu.
atakapokuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika watakatifu.
Amen.
Kila mtu atasimama atasema Yesu ni Bwana. Yale Yesu amekataa sitayafanya. Yale Yesu amekataa sitayatenda. Yule mtu atasimama katika matendo ya utukufu wa Mungu. Yesu anasema huyo mtu akuionea haya injili yangu, basi hata mimi sitamwonea haya mbele za Baba. Lakini yoyote atakayeonea haya injili, atakayeona haya kwa sababu wanadamu wengi wamejipanga kutenda uovu, naye akaona aibu kuitangaza kweli ya Kristo, akafuata uovu wanaotenda watu wengi, kwa sababu wengi wanatenda uovu, Shetani, na amejipanga kudanganya wengi watakaowapeleka katika jehanamu. Hata yeye atakayekataa na kuona haya kwa ajili ya injili ya Kristo, Yesu anasema hata mimi nitamwonea haya mbele za Baba yangu kwenye utukufu wake na malaika zake. Huyo mtu nitamkataa kwa sababu haikuikubali kweli yangu, kwa sababu hakuinyenyekea kweli yangu. Lakini atakayenikubali na kuitangaza injili yangu, haijalishi dunia inasema kitu gani, haijalishi watu wanatenda nini, maana yaliyotukuka kwa wanadamu ni chukizo mbele za Mungu. Kama neno linasema hivyo, yote yaliyotukuka, yote ambayo yametukuka kwa fahamu za binadamu ni chukizo mbele za Mungu. Hatutasimama katika hayo. Sisi tutasema Jehova Shama, Yesu Kristo ni Bwana wa ulimwengu huu, ni Bwana wa uwezo, ni Mungu wa majeshi, ni Mungu asiyelala. Huyo ndio tutamtangaza. Hata ile siku akishuka tutasema, e Bwana, tuko hapa watoto wako, naye atachagua wale wanaofaa, atawachukua wale wanaostahili katika unyakuo. Maana maandiko yanasema watakuwa wawili wamelala, mmoja atatwaliwa na mmoja atabaki, kwa sababu hakukubali kuhubiri injili ya Kristo, alionea haya Kristo. Vile unasimama kwa uaminifu, ndivyo Yesu atakavyokuja kwako, atakavyosimama na wewe tena kwa uaminifu wake. Vile Nuhu anatengeneza safina, gharika inashuka, mvua inanyesha, maji yanajaa, wanyama wanakufa, watu wanaangamia, lakini Nuhu amekaa ndani ya safina na wale waliokuwa tayari kusimama pamoja naye. Ninatabiri juu ya mtu mmoja ambaye yuko tayari kuitangaza injili ya Kristo, hata mauti ikija haitakupata, hata dhambi na dhihaka zikiachiliwa kwako hazitakufikia, hazitakaa kwako, maana Yesu Kristo amesema ya kwamba utakapokuwa wewe umenikubali, nami nitakukubali mbele za Baba yangu. Amen. Amen. Sikiliza. Mtu mwingine anaweza akasema mbona mauti, mbona magonjwa, mbona mateso? Lakini sikia neno linavyosema, hata utakapokuja kwenye utukufu wa Baba yangu, kwa sababu ulinikana, kwa sababu ulinikata, ulinionea haya, hukutaka kunidhihirisha, nami nitakukataa. Amen. Si swala la maombi. Ulimwengu unaingia katika mazingira magumu, dunia inaingia katika uharibifu kwa sababu watu wameacha mambo ya msingi yaliyo ya Mungu na kufuata mambo ya kipuuzi yasiyopendeza mbele za Mungu. Si swala la kuomba na kufunga, si swala la kuombewa tu, ni swala la kumtumikia Mungu katika roho na kweli, ni swala la kumwabudu Mungu na kufanya yaliyo mapenzi yake ili Mungu adhihirike kwako. Yesu anasema na mimi nitakudhihirishia mbele ya utukufu wa Baba yangu. Amen. Amen. Nisomee Warumi 1:16.